Huyu ni nani?
Baby, fundi friji, si umeona ametuma message tumeona wote fundi friji baby.
Fundi friji ndio yes mimi ndio nakuandikia kama fundi friji.
Au ameandikwaje hapo?
Nakuuliza tena kistaarabu Ashu. Niambie huyu ni nani nakuuliza.
Sikia, huyu ni fundi friji. Anawezekana ametuma tu message kakosea, lakini ni fundi friji. Si nikwambia kwamba kuna friji tunatengeneza kule.
Hivi kuna unanichukuliaje mimi? Eh? Yaani kumbe tumekaa hapa kitandani tunadanganyana, ninajimaliza nafanya kila kitu ambacho nakiweza, kumbe unaniongopea. Hivi kweli?
Baby, tulikuwa tuna enjoy hapa, tunafurahi, eh. Unachukulia mambo kwa ukubwa, unaanza kuyazagaza, unapiga kelele, watu wanasikia huko. Ndio nini sasa?
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Hivi unajua nakuheshimu sana. Ila naona yani kadri siku ninavyoenda unazidi kunidharau.
Sikia basi, hata nimpigie ili uamini kama ni fundi friji.
Nakuuliza ni kitu gani nikufanyia mpaka yani uone kama kweli mimi na wewe nakupenda, eh?
Ah, leta nimpigie, subiri kwanza. Unajua wanawake wengine bana.
Wewe unaondoka.
Ah, toka.
Ashi unaondoka. Sawa, hamna shida.
Naona dunia imeniandama, maishani mwangu hakuna cha maana. Niliyofanya likuwa mabaya, leo najutia.
Kwa namna ulivyopendeza, unaonekana ni mtoko. Ni safari ya wapi ambayo unaondoka bila kuniaga?
Bwana mimi sitaki hata kuulizwa ulizwa. Wewe umeshaniona natoka, uniulize nini tena?
Kumbuka mimi ni mume wako. Chochote kinachofanyika lazima nijue. Sasa unasemaje kuniaga ndio nini?
Wewe umeniona lakini kama natoka. Umeshaona niko kwenye mavazi ya kutoka. Haina haja hata kuulizana ulizana bwana. Ah.
Naona dunia imeniandama, maishani mwangu hakuna cha maana. Niliyofanya likuwa mabaya, leo najutia. Hakuna baba, ndugu wala mama wa kunishika mkono mimi mwana. Niliyofanya likuwa mabaya, leo najutia. Nilikuwa najiona mimi mwamba, mume wangu kamwona mshamba, marafiki kwangu ndo wa maana.
Weze, yani umewahi kama upepo, dakika 5 tu zimekuwa nyingi ndugu yangu.
Mambo ya hapa ya sasa mpa tena.
Yaani lengo la kukuita hapa. Ndugu yangu najua utafurahi.
Mchongo umenyooka kidoti.
Zei, nina imani huwezi kunifaisha katika hii shughuli. Yaani kuna mchongo huo, yani ukikaa poa. Ah, wewe mbona umetoboa maisha? Kuna mkaka handsome, hela zipo, maisha anayo ndugu yangu.
Nipe mama.
Nikaona aka nisipeleke mbali fursa, nilete kwa ndugu yangu.
Hey! Sio kwa chongo hilo kidoti, ila mimi nakujua michongo yako hata haijanyooka. Unaielezea elezea tu, unaipamba pamba tu, lakini ukija kuingia ndani humo ovyo.
Unaye sasa wa kuzurura, mimi ananichoshaga hapo tu. Halo. Vipi? Shikamoo kwanza. Mbona haupo nyumbani, upo wapi? Mimi nimekuja nina shida na wewe. Nikusubiri. Fanya haraka mwenzangu, mimi nimechoka hata hivi. Haya poa. Sasa hivi. Haya, sawa. Dakika 2 hapo. Poa.
Karibu.
Asante, maana nimekuja nimekaa peke yangu hapa jamani.
Mbona uko peke yako? Kwani dada yako hujamkuta?
Sijamkuta mimi, nimekuja sijamkuta yoyote hapa. Napiga hodi hakuna hata mmoja alionitikia.
Okay. Karibu sana. Ila kuna baadhi ya mambo ambayo dada yako anayafanya binafsi yananikera na yananiumiza sana. Sio vizuri sana kuambia wewe kwa sababu bado ni mdogo. Sijamaanisha kama ni mtoto, yani ni mdogo kwa umri wake. Sina namna.
Kivipi mama, bado sijaelewa.
Kiukweli dada yako ananitesa. Dada yako ananikosea sana. Imefika hatua sasa sioni thamani ya mimi kuwa mume. Ananidharau sana. Amenishusha hadhi ya mimi kama mume wake. Sasa hivi naishi kama ni mtu anaishi na mtoto wake hivi. Kitu ambacho mwanaume yeyote hawezi kuvumilia kwenye maisha ya sasa.
Sasa mbona kama ashakuwa makubwa? Hizo tabia dada kazianza lini jamani? Mbona mimi sijamzoea hivi? Au naye una nini? Kuna mambo yako unamkera ndo maana. Maana naye wanaume.
Kwa uchache tu unaonifahamu mimi, unahisi naweza nikafanya vitu kama hivi?
Kwa hiyo shemeji ndo kuna niwe chanzo, yani mpaka hivyo vyote vinatokea ujui.
At least hata ningekuwa naweza kupata hiyo nafasi ya kuzungumza naye, ningeweza kujua changamoto iko wapi. Lakini dada yako hata muda wa kuzungumza naye tu mimi kama mume wake sipati. Unadhani nitaongea naye vipi? Labda wewe kwa sababu ni kama dada yako mnaheshimiana pia, anaweza akakupa nafasi na akakusikiliza. Naomba uweze kujua shida ni nini.
Sasa mimi hapo cha kushauri shemeji yangu naona sielewi. Hapo cha msingi mngekaa vizuri miongee. Au mimi nitajitahidi kuongea naye. Maana si unamjua kwa mkali yule, yani apangiki. Nitajaribu naye jitahidi.
Kama utaweza kujaribu kuzungumza naye itapendeza, kwa sababu mimi sipati nafasi hata hiyo ya kutaka kuongea naye. Walau angekuwa ananipa nafasi na kaa chini naongea naye, basi ningeweza kujua changamoto iko wapi.
Sawa shemeji yangu, unajua sina baya. Nitajaribu, nikishuchuliwa basi. Si unamjua mtu mwenyewe.
Sawa shemeji.
Sasa kwa shemeji, mimi naona nitakaa mpaka kesho. Wewe kaenda huko sio arudi saa ngapi? Na mimi na harakati zangu. Naomba niondoke afu nitarudi baadaye.
Sawa, ila karibu, sie tupo.
Haya poa shemeji yangu, kwaheri.
Unajua tatizo lako wewe, hukuwahi kuniamini kwenye chochote, ila nakwambia hii hapa sasa hivi babu kubwa, ila tu usije ukanisahau.
Ukimpata huyo ndugu yangu mbona hatari?
Jina lenye 6.
Wewe.
Kwa ndio hivyo shoga yangu, mwanaume anaitwa Six.
Wacha.
Yuko vizuri. Kama unavyonijua sina kazi mbovu.
Kwenye 50,000 usinipe 25,000 shoga yangu. Umeanza Kidoti. Kidoti umeanza. Nikikuta mchongo ovyo.
Mchongo nimekutafutia mimi unaanza kuleta tamaa shoga, hata bwana hujamuona. Usijali. Mimi ninachotaka ni jibu lako la ndio tu. Kazi imeisha.
Haya, niseme ndio.
Mambo yatakuwa yameisha shoga.
Hey, kitu gani? Jamani, yani kwanza hey, hivi wewe unanichukuliaje kwanza wewe? Nakuuliza unanichukuliaje? Yaani muda pale nyumbani una haraka kuja kwa mpuzi, si ndio?
Wewe mimi sio mpuzi.
Hivyo kwanza unajua unamjibu nani? Hivi unanijua vizuri wewe? Unanijua vizuri nakuuliza?
Wewe ni kujua wewe nani? Sijui unajiita kipochi manyoya, sijui pochi nani. Haijalishi awe bwana wako, awe danga lako, awe mume wako. Kwangu I don't care. Mimi ndo Naila mwenye utamu wake mjini, piskali. Upo? Unaweza kunifananisha na wewe?
Wewe unasemaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unasema unijui.
Sikia nikwambie, huyu nani tuweze kuongea nyumbani, achana nayo.
Unajua vizuri sasa nikuonyeshe hivi. Nakwambia niachie. Niachie.
Ah, sikia.
Nakwambia hivi wewe, subiri. Na nakufuata huko huko, nadhani unijue vizuri akili zangu. Niachie na wewe pumbavu wewe.
Ni kama ulivyopokea maelekezo. Naam. Mimi huwa sijuagi kuongea sana, bali mimi huwa napenda sana kufanya vitendo. Ujue ni mwanamke mzuri sana. Yes, una sifa zote. Kwa maana una haka degree, kiuno chako ni fuji. Mungu kipindi anakuumba hakuwa na stress kabisa.
Una maneno mengi.
Hapana, mimi sio mwongeaji, ila kwenye ukweli nitasema. Sawa? Basi kwangu mimi nitakuwa nipokee. Libaki kwako wewe, nini unahitaji?
Nitakwambia kwenye simu.
Hebu ondoa wasiwasi, usiwe na aibu. Relax. Niambie chochote nini unahitaji. Mimi nitakutimizia tena kwa wakati.
Shusha pressure kwanza. Shida nini mama? Eh? Wewe. Shusha pressure kwanza. Shida nini mama?
Yaani nilipotoka kule.
Uko wapi? Umefanya nini wewe? Si unieleze, mbona niogopesha mwenzio? Shida nini?
Mwenzio nimefumaniwa.
Umefanyaje?
Nimefumaniwa.
Aya, umefumwa na nani?
Sijui anamuita sijui pochi manyoya. Sijui kipochi sijui.
Mama wewe. Nani?
Wewe.
Pochi. Shoga yangu sina cha kukusaidia. Cha muhimu hapa, nyanyuka na uondoke. Timbwili lake nalijua. Nyanyuka uondoke na ila.
Tena.
Fanya uondoke na ila.
Wewe shoga yangu.
Hey, ehe. Wewe unaifanya ondoke kwa bwana zako.
Naona dunia imeniandama, maishani mwangu hakuna cha maana. Niliyofanya likuwa mabaya, leo najutia. Hakuna baba, ndugu wala mama wa kunishika mkono mimwana. Niliyofanya likuwa mabaya, leo najutia. Nilikuwa najiona mimi mwamba.